Mtazamaji wa Medani TV, pindi unapohitaji habari zinazohusu masuala yote ya ulinzi na usalama katika nchi yako, sehemu pekee ni Medani TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini taarifa ya kusikitisha tulionayo kutoka kule mkoani Tabora inawataja watoto wawili wanaosoma darasa la kwanza shule ya msingi Mwanzumbi, wilaya ya Igunga mkoani Tabora, majina yao yakiwa yamehifadhiwa, wamenusurika kifo baada ya kuchoma moto sehemu za mapaja na shangazi yao Ashura Hamis mwenye umri miaka 31 kwa kosa la kurudi nyumbani usiku. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Barnabas Mwakalukwa, alipoulizwa juu ya tukio hilo, amethibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa na kusema mtuhumiwa atafikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia hivi sasa. Wakizungumza kwa shida watoto hao ambao wamelazwa hospitali ya wilaya ya Igunga wodi namba 8 jana, walisema walifanyiwa hayo na shangazi yao huyo ambaye amezaliwa tumbo moja na baba yao mzazi waliomtaja kwa jina moja la Maganga. Walisema amekuwa akiwatuma kufanya biashara ya kuuza vitumbua mitaani, ambapo Mei 9 mwaka huu walikwenda kuuza vitumbua, lakini biashara haikuwa nzuri, hali ambayo iliwalazimu kurudi nyumbani usiku. Walisema baada ya kufika shangazi yao alianza kuwafokea huku akiwatolea matusi ya nguoni, ambapo wao waliamua kunyamaza na ndipo aliwakamata na kuwafungia ndani, kisha akachukua kisu na kukiweka kwenye jiko la moto. Watoto hao walisema kisu hicho kiliposhika moto hadi kuwa chekundu, akakitoa kwenye moto na kuanza kumchoma mmoja mmoja kwenye mapaja, na kila kilipokuwa kikipoa yeye alikuwa kikirudisha kwenye moto. Baadhi ya majirani Jackson Samuel, Monica Hathman na Hussein Joseph walisema adhabu iliyotolewa kwa watoto hao ni ya kinyama, kwa kuwa watoto hao walichomwambia ilitakiwa wasikilize, ambapo wananchi hao wamelishukuru jeshi la polisi kwa kufanikiwa kumkamata mama huyo. Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Igunga, Mercedes Magongo, alikiri kuwapokea watoto hao ambao wote ni wa kike, mkubwa akiwa na miaka 10 na mdogo akiwa na miaka 8. Alisema watoto hao waliopokea Mei 10 mwaka 2020 wakiwa na majeraha makubwa na wamelaza wodi namba 8 na hali zao zinaendelea vizuri baada ya kupewa huduma ya matibabu, huku mtoto mkubwa akiwa na majeraha makubwa zaidi. Hata hivyo, ACP Barnabas Mwakalukwa ametoa wito kwa jamii kushirikiana na dawati la jinsia la polisi kutoa elimu kwa ajili ya kuwakomesha vitendo vya kikatili dhidi ya watoto. Alisema endapo jamii na taasisi za kidini pamoja na wanasiasa wakishirikiana kutoa elimu katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na kukaa na watoto hao kuwaelimisha juu ya kujiepusha na vitendo vibaya vya utukutu, hali hiyo inaweza kutoweka kabisa. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uweze kupata taarifa pindi tunapokuwekea katika mtandao.